Okay. Glory, karibu tena.
Asante, nashukuru kwanza kabisa kwa kukuona kwa mara nyingine tena.
Ehe.
Kwa kweli nimefurahi kukuona.
Ya, karibu.
Asante.
Nashukuru. Ya, hongera. Hongera sana kwa kumaliza mkataba. Umefanya kazi muda gani?
Katika ile kazi kwanza namshukuru Mungu, nimefanya kazi, mkataba wangu nimemaliza na kwa muda wa miaka 2 na miezi 2.
Ehe. Kwa muda gani? Kwa muda gani? Miaka 2 na miezi 2. Na ulikuwa unalipwa shilingi ngapi mshahara?
Ndiyo. Nilikuwa nalipwa 300,000.
300,000.
Ndiyo.
Hivi Glory, Tanzania hii kuna sehemu ambayo unaweza kwenda ukapata kazi ya ndani mshahara 300,000?
Hapana, haipo.
Haipo eh? Kwa hiyo Superwoman tumetisha.
Kwa kweli mko juu sana kwa kweli.
Wadada Center tuko juu. Ya, kwa hiyo baada ya kumaliza mkataba wako ambao umefanya kazi miaka 2 na miezi 2, sasa hivi una mpango gani?
Sasa hivi nina mpango wa kufungua biashara.
Kwamba umeshapata mtaji sasa?
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa asilimia nimefika malengo yangu, kwa sababu malengo ilikuwa ni kutafuta mtaji na nimeweza kufanikiwa ndani ya hiyo miaka 2 na miezi 2. Kwa hiyo niko kwenye ratiba ya kutafuta sehemu ya kufungua biashara.
Okay. Ni biashara gani unataka kufungua, Glory?
Biashara ninayotaka kufungua ni ya chakula, kwa sababu mimi napenda sana kupika.
Unapenda kupika, ndio kipaji chako.
Ndio kipaji changu.
Wenzio wanapenda kupika lakini wanapikia waume zao. Wamekuwa wamama wa nyumbani wanapikia waume zao. Sio kitu kibaya kupikia waume zao, lakini yani kwamba hawana biashara. Yani wewe umeamua kipaji chako cha kujua kupika utakigeuza pia kiwe ni biashara yako. Sawa, eh? Utakuwa unampikia mume kama yupo na au kama hayupo atakuja, utampikia, no problem. Lakini umeona primarily, yani biashara yako pia iwe ni sehemu ya kipaji chako, iwe ni sehemu ya nini, ya biashara yako. Hicho ndio kitu ambacho nakusifu nacho, kwamba laiti wanawake wengi wanajua kupika na ndio tulivyokuzwa tukipika, lakini tukasukumwa huko kupikia tu familia afu hamna tunachokipata. Sasa hilo linapelekea wanawake wengi wanakuwa kwenye lindi la umaskini, na umaskini sio kitu kizuri, kwa sababu Mungu ameshatupa vipaji. Kiwe ni kipaji cha kusuka, kiwe ni cha kupika, kiwe ni cha kuimba, kiwe hakuna mwanamke ambaye hana nini kipaji.
Hana kipaji.
Kila mtu ana kipaji chake cha kupika tu. Fikiria watu, kuna wapishi wametajirika kwa sababu ya upishi, na wewe umeiona hiyo fursa na kipaji unacho, na ndiko eneo ambalo unaenda kujikita. Mimi nakupongeza. Nilikuwa nafanya tu msisitizo ili niweze kupeleka meseji zangu kwa wanawake ambao bado wanakalia fursa. Unajua kupika, halafu unakaa tu unasema sina hela. Fanya kazi, anzia huku kwenye kazi za nyumbani, pika, pikia familia za watu, pata hela, na wewe nenda kafungue kitu chako. Miaka yote hutaki kubaki tu umeajiriwa. Mungu wetu alivyotuambia nendeni kazaeni muongezeke, muijaze nchi na kuitiisha, maana yake fanya biashara. Kwa sababu biashara unaweza hata, yani ile biashara unaweza hata ukawarithisha watoto. Lakini ukitoka kwenye ajira, utaweza kutoka na ajira ukamrithisha mtoto wako. Lakini biashara yako unaweza ukawarithisha watoto, si ndio?
Hapana.
Kwa hiyo na huo ndio mfumo wa Mungu wetu.
Ndiyo.
Kwa hiyo unafanya kitu kizuri sana cha kwenda kuanzisha sasa biashara yako. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi unataka kuanzia wapi? Maanake unasema unatafuta eneo na huku kazi usha stop. Kwa hiyo wakati unatafuta eneo itachukua muda gani? Je, kosti zitakuwaje? Usije tena hicho ulichokipata hapo ukakikuta kwenye kutafuta eneo.
Kaishia hapo. Kwa kweli nilishawahi kufanya hiyo kazi, nilikuwa na mtaji mdogo sana. Kwa sababu baada ya Zanzibar kuna kipaji kidogo, kipato kidogo nilikuwa nacho.
Okay.
Nikajiajiri kwa kufungua hiyo kazi ya mamalishe.
Kumbe sio mara ya kwanza.
Lakini yes, sio mara ya kwanza, kwa hiyo nimejifunza makosa niliyoyafanya mwanzo mpaka nikafunga.
Ikabidi ufunge, biashara haikwenda vizuri.
Ikabidi haikwenda vizuri, alafu pia nilianza na mtaji mdogo sana kiasi kwamba ndio.
Si ndio mafundisho hayo uliyoyapata? Yaani moja ya funzo, unajua kwenye unapokutana na changamoto, unatakiwa ujifunze kilichopelekea mpaka hii biashara labda ikafa ni nini. Kwa hiyo ukajua kwamba mtaji ulikuwa mdogo sana.
Ndio.
Okay. Kingine kilichosababisha biashara haikwenda vizuri?
Kingine ni eneo halikuwa sahihi.
Eneo halikuwa sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo hayo ni maeneo makubwa mawili ambayo unaenda kuyarekebisha unaporudi sasa kwenye biashara.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtaji umeongezeka.
Mtaji
Wa sasa sio kama ule.
Kidogo namshukuru Mungu.
300,000 miaka miwili, shoga yangu.
Kuna nauli hapo usisahau.
Ulikuwa ni dada wa kutwa. Oh, okay.
Kwenda na kurudi kwa hiyo.
Kwenda na kurudi. Kwa hiyo kuna vinauli nauli vili.
Ndio.
Okay. Na chumba pia kwa unalipa. Una kodi ya mwenye nyumba au uko kwenu?
Chumba sikuwa nalipa kwa sababu nilikuwa naishi nyumbani.
Oh, wow.
Kwa sababu ningekuwa nalipa chumba hiyo hela.
Beautiful. Beautiful, beautiful. Yeah. Huwa napenda kuwashauri sana wadada kwamba hizi kazi za nyumbani ukiwa hauna mambo ya familia sana, yani kwamba lazima sana upange nyumba, ni sehemu nzuri sana ya kuanzia kwa kwenda kukaa kwa bosi, kwa sababu hulipi kodi, hulipi umeme, hulipi maji, huna nauli na hela yako unaipata kama ilivyo. Lakini kama wewe ilikuwa tu ni nauli, bado sio mbaya. Hela nyingine nyingi tu ulikuwa unaweza kuiweka, si ndio?
Kwa kweli.
Basi hongera sana.
Asante.
Kwa hiyo sasa hivi maeneo gani umeshajua sasa ni maeneo gani unaenda kufanyia au bado?
Bado ndo natafuta eneo.
Ndo natafuta.
Ndio.
Wow. Sawa, lakini kwa labda kwa ujumla kuna dada anakutazama na yeye pengine ni chef kama wewe au tu ana taaluma nyingine yoyote, yuko tu mtaani, hana ajira, na yeye ana labda ana wazo la biashara lakini hana mtaji. Hebu ongea naye, maana wewe sasa hivi unazungumza ukiwa tayari una joto, yani una uhakika kwenye akaunti kuna namba zinasoma. Maana sisi tukiongea naona bwana, lakini ndio wewe sasa ushapata mtaji. Unamwambiaje mdada ambaye anasema nataka kufanya biashara lakini sina mtaji?
Kwa mdada ambaye yuko nyumbani na hana mtaji, hana biashara na hana kazi, napenda nimshauri yafuatayo. Kuna mtu ana kipaji lakini hajui aanzie wapi kwa sababu kipato hana chochote. Kwa hiyo namshauri aje Wadada Center, atapata msaada wa kujipatia mtaji. Baada ya hapo atakapomaliza mkataba wake na kipata kipato, kitamsaidia katika kile kipaji chake, atajua namna ya kukiendeleza kwa sababu tayari atakuwa na mtaji.
Kabisa. Na mtaji mkubwa namba moja ambao tusiusahau ni mtaji ambao Mungu wetu ametupa. Kwa sababu huwa tunapenda kulalamika tu, sina mtaji, sina mtaji, lakini unao tayari kwa sababu wewe una nguvu, una akili. Si ndio? Ile kazi haikujifanya yenyewe. Miaka miwili manake kuna energy ulikuwa unatumia pale, akili, nguvu, afya uliopewa. Huo ni mtaji mkubwa sana ambao by the way hakuna binadamu anaweza kukupa huo mtaji isipokuwa Mungu peke yake. Kuna binadamu anaweza kukupa afya yako?
Hapana.
Atakupa uhai?
Hapana.
Atakupa nguvu?
Hapana.
Hata wanaotengeneza maroboti bado yale maroboti hayajaweza kukaa kufunction kama binadamu. Kuna namna wanasaidia, lakini hiyo inaonyesha ukuu wa Mungu aliyempa mwanadamu akili za kuweza kutengeneza kitu kama kile. Kwa hiyo bado Mungu wetu anabaki anasimama kwamba kilichotengenezwa na mwanadamu hakiwezi kufanana na cha Mungu. Kwa hiyo mtaji unao tayari wa kwanza. Sasa unautumiaje mtaji wako ambao ni nguvu zako kwenda kuzalisha ili sasa uweze kupata kama ni pesa ya kufungulia kitu kingine. Kwa hiyo mi huwa napenda sana kukumbushia hapo, maana huwa tunapenda kulalamika mpaka tunakufuru Mungu.
Kwa kweli.
Ukisema sina mtaji, hapana, Mungu anakushangaa. Mtaji una na umekaa umekalia nguvu zangu, akili nilizokupa. Mtaji huo vipi una? We ni uvivu wako umekukalisha hapo. Kama unateseka, unateseka kwa ujinga wako na uvivu, hutaki kufanya kazi. Lakini ukiamua kujituma, mifano hai ndio hii. Umekuja hapa juzi tu. Yaani umeniambia ni miaka miwili hata siamini. Mimi naona kama ni juzi. Kufumba na kufumbua tu tayari nani yako imebadilika, status yako kwamba sasa umeshatoka kwenye hizi kazi unaenda kujitegemea. Kwa hiyo Glory, mimi nakupongeza na nakutakia kila laheri. Hayo ndio ya maono ya mradi wetu, kuona wadada wananyanyuka kutoka kwenye hali moja kwenda hali nyingine, hasa kwenye umaskini. Umaskini unadhalilisha sana wanawake. Nafikiri hilo linaeleweka. Kuna wanawake wanajikuta wanafanya vitu ambavyo wasingependa kufanya, lakini kwa sababu ya shida wanafanya, si ndio? Lakini ni ndo narudi pale pale, ni kutokuwa na maarifa, kutokutumia akili ambayo Mungu amekupa. Watu hawataki kufikiria. Sasa usipotaka kufikiria ndio hivyo utateseka. Kwa hiyo karibu na hongera. Utakapofungua biashara utuambie tuje kula.
Mnakaribishwa sana kwa kweli. Karibuni sana. Na pia nashukuru kunitakia mafanikio kwa sababu nitakapofanikiwa kuna namna ambayo unakumbuka ulikotoka. Unakukumbuka ulikotoka, nani kakuwezesha, ilikuwaje na hivyo. Kwa kweli ni jambo jema na ni furaha kujivunia kwa kweli kama mtu aliyekutoa kimaisha bado anajivunia wewe na anakuombea mema.
Sawa, nashukuru pia kwa hilo.